Tunafahamu kama Godzilla ni kiumbe mkubwa mfano wa dragon aliyechezwa kwenye movie ya The King of Monsters. Lakini hivi karibuni kunabaadhi ya watu waliojitokeza wakasema kwamba wamefanikiwa kumnasa Godzilla kwenye video zao. Kwa upande wetu sisi tuko tayari kukupeleka mpaka eneo husika ukawaone viumbe hao ukiwa hapo hapo. Nauli yako ni like yako moja tu ili nasi tupate nguvu ya kuendesha gurudumu hili. Enjoy. Ilikuwa ni Oktoba 18 mwaka 2019, kijana mmoja kutokea huko New York alisema kwamba amefanikiwa kumnasa Godzilla kutokea kwenye kisiwa hicho cha Staten. Video hii ilizua mijadala mingi sana, wengine wakasema kwamba imeeditiwa bila kupinga. Sasa sijui na wewe unasemaje kwa upande wako, jinsi unavyoiona ni uhalisia ama kuna namna? Ilikuwa Januari 26 mwaka 2018, kijana mmoja kutokea huko Mexico alisema kwamba siku hiyo kulikuwa kuna wingu zito, alifanikiwa kunasa Godzilla katika wingu hilo. Mtazama halafu utuambie. Kiukweli video hii iliwatisha wengi. Kunabaadhi ya watu walisema kwamba baada ya kuona video hii walistuka sana, wengine wakatetemeka, lakini kuna baadhi ya wengine wakasema kwamba video hii imeeditiwa. Sasa sijui na wewe. Kiumbe hichi kilichonaswa kwenye video hii inasemekana kwamba ni Godzilla. Embu kiangalia vizuri, na wewe sijui utasemaje, maana wengi walisema kwamba ni Godzilla. Upande ule ambapo kiumbe hicho kilipokuwepo kulikuwa kuna ukungu mzito, hivyo watu wengi walishindwa kukiona vizuri, lakini kuna baadhi wengine wakasema kwamba huenda ni dragon kwa sababu kilikuwa kina mabawa. Sasa nasi tunakusikiliza wewe hapo kwenye comment. Ilikuwa ni Septemba 15 mwaka 2019, kijana mmoja kutokea huko Jamaica alifanikiwa kuposti video hii akasema kwamba amefanikiwa kumnasa Godzilla. Kiumbe hicho hakikuonekana vizuri kwa sababu kilikuwa mbali katikati ya bahari na kulikuwa kuna ukungu mzito, na pia kijana yule alikuwa anatumia kamera ya simu na simu yake ilikuwa haina uwezo mkubwa wa kurekodi quality nzuri. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa tarehe 1 Oktoba mwaka 2019 kutokea huko Puerto Rico. Kijana huyu anasema kwamba alifanikiwa kurekodi Godzilla katika kisiwa hichi. Hebu tazama halafu utuambie.
Utakuwa umekiona kiumbe hicho kilikuwa katikati ya bahari na kilikuwa kinaonekana kwa mbali. Najua wengi wanajiuliza maswali haya ya kuwa je, kama viumbe hawa wapo watakuwa wanaishi wapi? Kwa bahati mbaya nasi pia hatuna majibu ya maswali hayo, na ndio maana tukaona tuwasogeze na nyinyi. Huenda kuna wanaofahamu viumbe hawa wanaishi wapi. Watoe komenti zao. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika video ijayo. Kwa heri.